Hii itawagusa wengi.
Tuguse.
Nagusa mtu hapa. Hivi una habari hata kuangalia soka, mpira, michezo mpira ni tatizo. Si niliwaambia nitagusa watu hapa? Si nilisema nitagusa watu hapa? Nilisema nitagusa watu hapa.
Lazima.
Yaani umeokoka, umejaa roho, unaangalia mpira.
Balaa.
Tena mpaka kucheza, unacheza mpira. Nimegusa wengine hapa. Ndio. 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 Ndio, nimesema ndio. Ndio, unaokokaje unacheza mpira wa miguu? Unaokokaje unaangalia mpira wa miguu? Mlokole wa sampuli gani wewe? Yaani wewe uniambie leo, unishawishi kwamba wokovu na uchezaji wa mpira wa miguu unakutana wapi?
Hamna baba.
Kwa jina la Yesu. Nataka muokoke kwa viwango vya Biblia. Kwa jina la Yesu, amina, amina. Kwa viwango vya Biblia. Wewe huwezi kushabikia kitu ambacho kimejaa uongo mwanzo mwisho. Mtu anakwenda na mpira, anadanganya kama anaenda hivi afa anakwenda. Si ni uongo tu na wenyewe huo huo.
Uongo.
Si ni uongo tu huo. Si ni uongo, niambie ni nini hicho? Na wengine wanapiga uongo mkubwa mpaka aliyedanganywa anabilingita, anapinduka kule. Unaumiza mtu wa watu. Ukiokoka unataka kucheza mpira, kama umeokoka unacheza mpira na timu ya walokole ikawepo, ukienda na mpira nenda nao hivyo hivyo. Ukikata hivi nenda hivyo hivyo ulivyokuwa umekusudia. Tuone sasa. Kwa sababu hamna uongo mkubwa na mdogo, uongo ni uongo.
Uongo.
Na tumeanza kumwacha Bwana kidogo kidogo mpaka hata uongo mwingine tunagawa. Huu ni uongo mkubwa, huu angalau nafuu nafuu. Uongo ni uongo tu.
Utani.
Na utani Biblia imekataa.
Hamna utani.
Hakuna utani. Na maneno yaliyo na upuuzi yasitoke vinywani mwenu. Alafu maandiko yanasema ndio yenu iwe ndio.
Ndio.
Yaani ukimwambia anayekuja na una mpira hapa, ukimwambia ni hivi, nenda hivyo hivyo. Ndio iwe ndio. Ndio tuone kama mechi yenu mkiijenga ya hivyo mtaweza. Mtafungwa mpaka mkome. Bora uache tu. Kwa jina la Yesu hapa. Amina, amina. Jamani, amina, amina. Sasa uongo tunaanza kucategorize uongo. Huu ni uongo ambao unakubalika, na mwingine huu ni mkubwa, huu daraja la chini, tunaweza tukaubeba. Uongo wote ni uongo tu.
Uongo.
Ni uongo tu wote.
Na ni dhambi.
Kwa jina la Yesu, amina, amina. Naona sasa ndio maana maisha yako ya kiroho yamepoa.
Yes.
Kuna makorokoro mengi umearundika tu, na mamuvi na mpira, wa miguu mechi, si ndio? Na kwenye michezo ya mipira hii kuna mambo ya upinzani pia, mpaka na kuchukiana na chuki na mashindano. Kuna roho nyuma ya haya, kuna roho ya chuki na mashindano ya kumwombea mwenzako afeli. Yaani ili uwe mshabiki mzuri lazima sala zako ni kumwombea mwenzako mabaya.
Aumie.
Wokovu ukoje? Unafundisha hivyo?
Hapana.
Unamwombea aumie ili wewe ndio upate. Ili ufanikiwe lazima aumie mtu, lazima apigwe mtu. Na anaposhindwa amenyong'onyea, mwe mnasherehekea, mnakunywa soda. Roho ya kuzimu, roho ya shetani, hiyo ni husuni. Yaani mpaka uende kwenye mipira hayo lazima uwe umegraduate kwenye chuo kikuu cha somo la husuda. Husuda lazima umebobea kwenye husuda vizuri. Nawasaidia wanangu jamani, amen, amen. Nataka mpate picha ya wokovu wanangu. Nataka mpate picha ya wokovu. Wanangu ambao mmezaliwa miaka ya 92, miaka ya 2000 hapa, mmekuta mambo sio yenyewe. Mmekuta Upentekoste sio huu. Huu wa sasa sio wenyewe, nawaambia ukweli. Huu ni wokovu feki huu.
Yes.
Wokovu haukuwaga hivi, nakwambia. Wokovu haukuwa hivi. Walokole walijulikana hata bila kujitangaza. Wadada waliookoka ukiwaona wa miaka hiyo kabla uchafu haujajaa, unamuona kutokea mbali, unamuogopa, unamheshimu. Muonekano wake wa nje, Salamu zake, tabia yake. Dada aliyeokoka akimuona kijana mvaa suruali anapita mbali, anamsalimia kwa mbali, anamwambia kaka, Bwana asifiwe, baraka kama ni mkubwa, shikamoo au za saa hizi. Leo ni wokovu wa Bwana asifiwe kaka. Wao wapi na wapi ujinga huu? Wokovu ule wa kweli kabisa. Kijana aliyeokoka wa kiume anakiogopa chumba cha dada, yani hata mlango kuukaribia akaribii mlangoni, anakijua hapa anaishi dada, anapita mbali. Na kama ana shida anafanya na, anapata matatizo, yani kama ana ujumbe wa kuomba daftari au notisi, anapata matatizo sana ujumbe huo kumfikia dada. Lakini leo ni ujinga mtupu umeenea. Unashindwa kuelewa chumba hiki ni cha huyu kaka au ni ya dada au ni ya wote wawili. Ujinga huu, ujinga lazima utoke. Tuokoke kwa wokovu wa Biblia jamani, amina. Tuokoke kwa wokovu wa Biblia. Allah, wewe unaniambia nini hapa? Kwa jina la Yesu hapa, amina, amina. Unasemaje? Huu wokovu feki mmeukuta wanangu, mmeukuta, mmezaliwa, mmekuta tayari. Kuna kitu kinaitwa kanisa. Kanisa lilikusudiwa. Alafu
Ndugu mpendwa, asante kwa kusikiliza. Somo kamili linapatikana kwenye YouTube channel ya ICC Mito ya Uzima. Unaweza ukawasiliana nasi kwa namba 0789917700. Hiyo tena ni 0789917700. Ubarikiwe sana.